Ugonjwa wa Ebola kutokana na unavyoelezewa ni ugonjwa mbaya sana. Alafu na nashukuru sana serikali imejitolea sana, imetusaidia sana kwa kutuelimisha, tunaelimika. Tunavyobeba abiria tutambue ana dalili gani. Ukishatambua dalili kama hizo, tumepewa namba, tupige kwenye vituo vya afya, tusogee kwenye serikali ya mtaa ipo karibu yako. Kwa hiyo tunashukuru sana, serikali imetusaidia sana.
Ya ugonjwa ule wa kwanza uliokuja tulikuwa tunavaa manani haya. Hata sasa hivi kama mtu anaenda Mtukura huwa tunavalia kwa sababu huwa tunaogopa kwa ugonjwa huo. Ndio ulinzi wetu ulio sahihi sana sana tunaovumilia huo. Sasa tungeendeleza hilo kabisa likawa vizuri, ni kwa usalama wetu kwanza. Naona ingetusaidia kwa sisi, ingetusaidia kuliko kuathirika wakati tumeshaona hatari ilipo.
Dalili, ukijisikia dalili za homa, misuli kukaza, alafu pia kwenda sehemu haja kubwa ukaanza kuharisha na kutoa kinyesi cha damu damu, inakuwa sawasawa na ugonjwa wa Ebola. Ndivyo tumeshauriwa na serikali ya Tanzania, Jamhuri wa Tanzania.
Kweli sasa hivi tunaona mwitikio ni mkubwa, na wakati mwingine hayo magari yetu ya matangazo, kwa sababu tumeyaandika, likifika tu wananchi wanaacha shughuli zao wanafuata lile gari kwa ajili ya kusikia ujumbe. Mmeona tulikuwa tunajaribu kugawa vipeperushi, vilikuwa vinagombewa na wananchi, na yote hiyo ilikuwa ni kutaka ujumbe. Wananchi wana kiu ya kutaka kujua zaidi kuhusiana na Ebola. Of course wengine wanasema mbona nguvu kubwa sana mnaweka au kuna mgonjwa. Naomba niwaambie Watanzania kwamba hadi sasa Tanzania ni salama, lakini tumewagawia vifaa mbalimbali kama bodaboda hawa tumewapa reflectors, tumewapa zile message ndogo ndogo ambazo wanaweza wakazitumia kusambaza ujumbe, tumewapa pia flash ili waweze kuweka ule mziki unakuwa na ujumbe ndani yake. Lakini pia tumepita kwenye maeneo ambayo wananchi wanafikia, wageni wanafikia, na wageni wengine wanatoka nje ya nchi au nchi jirani, ambapo tumewapa elimu wale ambao ni wapokea wageni au pale mahali pa mapokezi kwa wageni. Tumezungumza nao umuhimu wa kuweka sehemu ya kunawa kabla watu hawajaingia kwenye hoteli au hawajaingia kwenye sehemu za kulala, lakini pia wakiwa wako pale waweze kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu za kujikinga na ugonjwa wa Ebola.